Za kwako baba. Njema, mzima kabisa. Wewe unafanya biashara? Yes. Unapajua Kilimanjaro?
Sana napajua.
Eh?
Napajua.
Unapajua Kilimanjaro?
Eh.
Wewe na Kilimanjaro mna DNA gani?
Eh?
Wewe na Kilimanjaro mna DNA gani?
Mimi ninaishi Kilimanjaro.
Unaishi Kilimanjaro.
Ndio.
Baba, simama. Huyu baba akawe huru. Akawe huru yeye na kizazi chake, yeye na maisha yake. Baba, shuka umtetee, umpiganie, ukamfungue na ukambariki, ukamwondolee giza, vifungo mbalimbali vikamwachilie, akawe huru. Sauti ya Mungu inaniambia kuna jambo nikutamkie, kwa sababu ninaona Kilimanjaro, lakini ninaona ardhi ya Kilimanjaro kuna jambo limefunga maisha yako.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu ananiambia yaani wewe nakuwekea mkono, mlango umefunguka.
Asante.
Yaani nakuwekea tu mkono na mambo yamefunguka. Natabiri neema ya Bwana ikafunguke ndani yake, ikafunguke kwenye afya yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akawa huru kwa damu ya Yesu. Ninatabiri nuru ikapate kukuangazia, damu yako ikasafishike kwa damu ya msalaba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nuru ikapate kuangaza daima na kutabiria neema ikamee kwako. Amen. Una vijana wangapi?
Watano.
Una vijana watano.
Ndio.
Waliooa wangapi?
Walio ni wako wawili wameoa.
Wawili wameoa.
Eh.
Wawili wameoa.
Ndio.
Ushawahi kupata shida ya mtoto wako yoyote katika roho wa kesi?
Yupo.
Yuko.
Ndio.
Nataka nimsaidie mwanao kupitia wewe.
Sawa.
Nafuta kesi za ajabu, maugomvi, hii mambo ya yani mizunguko mizunguko, ninafuta katika jina la Yesu. Mungu ndo ananiambia nifute. Kama Bwana amesema nifute, mimi nikataeni na nifute nisifute. Nifute nisifute. Kwa sababu watamchanganya mzee, mwache mzee aendelee kuzeeka vizuri. Kesi za watoto sisi kuchanganya mzee wako, sawa?
Ndio.
Yaani wewe unatakiwa ule baraka wasikuchanganye wakupe mizigo mzee wa watu. Sema amina. Mama yuko wapi?
Yuko tumejenga Mbezi.
Umejenga Mbezi.
Ndio.
Ah, okay.
Eh.
Msalimie mkeo.
Nashukuru.
Mwambie kuna mtumishi mmoja anaitwa Shujaa ya Bwana anakusalimia. Sawa?
Sana.
Ukifika kwa mkeo, mguse nyayo zake. Miguu kupasua inaacha pale pale.
Mungu akubariki. Na ugonjwa wanao.
Na wewe ugonjwa nao.
Ndio.
Ninaona. Mimi sina bei. Mimi sina bei, ninaona ana shida. We, yani ukifika tu gusa nyayo zake. Yani nakupa mikono yako ikawe yenye neema, ikawe yenye baraka, ikawe yenye nguvu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea. Kigusa nyayo anakuwa huru. Mimi ndo namaliza kazi. Mimi nimepewa hiyo neema ya yani vitu vikubwa ninavifanya ni vidogo vidogo namna hii. Na Bwana akupa hiyo neema, pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni Yesu Kristo anayezungumza hapa, sio Michael, sio Shujaa. Anayenena majira hapa ni Yesu Kristo aliye hai. Anayezungumza majira hapa ni Yesu Kristo aliye hai, aliyekaa ndani ya kifua cha Nabii Shujaa, aliyeketi ndani ya madhabahu hii. Huyu baba na familia yake wanakwenda kuwa huru, na mke wake anakwenda kupona maumivu ya miguu daima. Naona problem upande wa huu wa kulia.
Nilipata ajali.
Yes?
Nilipata ajali.
Ulifanyaje?
Nilipata ajali.
We can prophesy. Say prophesy. Nitabiri nisitabiri? Mbona leo mnanipeleka kwenye wingu la kutabiri leo? Kwa nini mnanipeleka kwenye wingu la kutabiri? Kwa nini? Naona nina hamu ya kutabiri. Nitabiri nisitabiri? Nitabiri nisitabiri? Nitabiri nisitabiri? Sema tabiri. Ina muda gani?
Ina muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Ndio, tulikuwa Moshi.
Nakuletea.
Nilikuwa kiwandani.
Ulikuwa kiwandani.
Ndio.
Mungu anakuambia anarejesha. Hakishindikani kitu kwa Mungu.
Ila sisi mapokeo yanakuwa ni tofauti. Ila kwa Mungu akishindikana hata kitu hiki yote.
Hata kimoja.
Yaani unavyojua vinapoteaga, Mungu huwa anavirudisha ili kutuliza. Usiwawaze waliofariki, waze wale Mungu aliyekupa wapya tena. Yusuf nani? Ayubu hajakumbuka wale waliokufa. Alipewa watoto wazuri kuliko wa kwanza. Akasema kweli Bwana ameificha aibu yangu. Haleluya. Na wewe Bwana anakwenda kuificha aibu yako katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi na vigelegele. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigelegele. Mungu akuponye ukarudi katika hali yako daima katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Nenda kikae.